Sasa ikiwa tuko katika hali hii mbaya namna hii, manake Wakenya wengi wamelia zaidi, wamelia zaidi ya kwamba gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya sukari imepanda, bei ya mafuta imepanda, nauli ya kusafiri imepanda, stima imepanda, kila kitu imepanda juu zaidi. Mpaka tumesema punda imechoka, punda imechoka. Sasa sisi tunasema kama wanasiasa, yale maneno tunasema nitakikana Atwoli ndio aongoze kusema kama kiongozi wa wafanyikazi. Yale tunasema hata kuambia Wakenya waende kwa barabara, hiyo ni kazi ya Atwoli. Yeye anasema ni yeye anakwenda tu kwa upande ile nyingine ya serikali, pembe nyingine pale anasema ati wengine SHENZI sana. SHENZI sana. Yeye ndio SHENZI sana yeye. Maana yeye ni shemeji yangu huyu Atwoli. Ni shemeji yangu. Lakini nimemwambia wewe kama kiongozi wa wafanyikazi, kaa hapa. Wacha yule mama Murgor ambaye anawakilisha waajiri, utajiri, akae pale na Ruto akae pande lingine. Kama wewe unakwenda kwa mkutano ya Ruto unamsifu, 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 wakazi gani uko wapi? Mbona hujaambia shida ya wafanyikazi? Wafanyikazi wako na shida sana, itakikani ya Oparanya ndio anasema, Raila ndio anasema, hiyo ni kazi yako. Shida hii kama hakuna shida. Si shida iko. Shida iko.